Uhali gani mtazamaji wa Manara TV, ni siku nyingine tena nzuri na leo tunazungumza michezo na niko na mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club Mandala. Nataka niongee naye mengi, lakini kubwa ni kuelekea mchezo wao wa fainali dhidi ya RS Berkane kutokea kule nchini Morocco. Mandala, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi bwana, wenzako wako Morocco, uko Dar es Salaam. Kipi kimekwamisha wewe kusafiri?
Hatuwezi kusafiri wote na sio kila mtu ana uwezo wa kusafiri pia. Tunapoongelea gharama milioni 3 kwa Mtanzania ni hela nyingi sana, japo kwa bajeti ya safari ni hela ndogo, kwa sababu unapoongelea Morocco, safari ya Morocco ni safari ndefu, nauli ya kawaida na mzunguko mzima wa timu kule kwa mtu binafsi private inafika kwenye milioni 9 au 10 kwenda na kurudi, kujumlisha maradhi. Kwa hiyo mchango wa milioni 3 ni mchango mdogo sana kwa safari jinsi ilivyo, ila kwa iko kima kwa Tanzania ni kima kikubwa. Waliojaliwa na uwezo wa kuchangia milioni 3 wameenda, sisi wengine tutabaki kuisubiria fainali yetu hapa nyumbani, tulipe tiketi tusubirie tukacheze fainali. Sisi lengo letu kubwa timu ikachukua ubingwa, sio lengo letu kubwa kwenda Morocco. Lengo sio safari, lengo timu ichukue nini?
Ushindi.
Ushindi na ubingwa ndio lengo kubwa. Kwa hiyo haya mambo ya safari ni majaliwa. Kama watu waliojaliwa kwenda wameenda, sio jaliwa waende. Hii pia ni washauri wana Simba wengi, isije tukaanza kuanza kulaumu uongozi kisa kiasi kilichowekwa, kuanza kukosoa eti uongozi eti hela ameweka kubwa, sisi tungesafirishwa bure. Lazima tuelewe hii michuano ina fitina. Inawezekana tungeenda wengi bure, tukawapa advantage kubwa sana wale Waarabu. Inawezekana tungeenda wengi wangepata advantage kubwa, wangeweza kuleta propaganda zao ili kututoa nje ya mchezo. Kwa sababu mashabiki mfano tumechukuliwa kwenye ndege twende bure, labda watumia twende bure. Wao wakatumia advantage hiyo hiyo wakakoteni fitina. Inawezekana mkafika mnakamatwa uhamiaji mkaambiwa mna vibali. Klabu itaacha kufuatilia mambo ya mechi tena kuanza kudili na nani? Na mashabiki. Tulishaye kuona imetokea. Kama mkumbuki tunaenda kucheza na Kaizer Chiefs, Matola alikamatwa. Uongozi ukaacha kudili na timu tena ukaanza kudili na nani? Na Matola, tukaja kuchezea ngoma ngapi? 4. Kwa hiyo kuna muda klabu inaepusha mzigo kwenda kujipa stress na kufocus katika mechi, si ndio?
Okay.
Mimi binafsi naupongeza uongozi wa Simba kwa kuweka kiasi kikubwa wengi kushindwa kwenda ili kutoa nini? Mzigo. Lengo la mama rais kweli ni lengo zuri kusafirisha mashabiki, lakini mama rais kumbuka ni mtu wa michezo, lakini sio mtu wa dipo wa michezo. Hawezi kujua fitina za kimichezo. Uongozi unaelewa fitina za michezo, na ndio maana amefanya hivi, lengo kubwa kwenda kutoa mzigo wa klabu. Sio Simba inashindwa kusafirisha mashabiki, ila tukienda wengi kule tutaipa mzigo klabu, Waarabu watumie fitina zao.
Okay, sawa. Bwana Mandala, juzi kati nilifanikiwa kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba na wakasema kwamba kwa sasa hivi mashabiki wa Simba ndo mashabiki wenye furaha zaidi hapa Tanzania. Vipi kwa upande wako? Ni kweli hili swala ninyi ndo mna furaha zaidi kwa sasa?
Yaani ukisema furaha tu unakosea. Ni mashabiki wenye furaha, ni mashabiki wenye ubora, yaani tuna ubora mkubwa, ni mashabiki pia wa fainali.
Twenye.
Unajua ukiwa unashabikia timu inacheza fainali kombe la kafu kipaumbele, kwa sababu unapoongelea ligi kubwa Afrika ni ligi mbili.
Okay.
Hata tunaweza tukasema tatu. Ngazi ya taifa ambao ni kombe la kimataifa la taifa, alafu kuna ngazi ya vilabu ambao ni makombe mawili, klabu bingwa na shirikisho. Kwa hiyo Simba leo anacheza fainali kombe la shirikisho, ni hatua kubwa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ni mashabiki wa fainali wa Afrika. Yaani sisi tunaongelea mashabiki wakubwa wa Afrika. Unapovaa jezi ya Simba ukienda nchi yoyote unajulikana wewe ni mshabiki wa Simba Sports Club, tofauti na jezi za timu nyingine kutoka Tanzania. Na Simba haiendi tu kuheshimisha Simba Sports Club. Simba inaenda kuheshimisha nchi pamoja na waandishi wote. Nyinyi hapo Manara TV mnaenda kupata heshima kwa ajili ya Simba Sports Club. Vyombo vya habari vingine vyote wanaenda kupata heshima kwa ajili ya Simba. Kitu mkijue. Mnaweza mkasema kwa nini Simba inasifiwa sana? Simba inasifiwa tu. Mnaweza mkajaji kwa nini Yanga ilicheza fainali ya watu waiongelee ukubwa huo? Kwa sababu Yanga ilicheza kweli fainali, lakini Yanga haikuleta kombe hapa tukuliona. Simba inaenda kufanya mambo mawili.
Mambo gani hayo ambayo labda Yanga hawakufanya, Simba mnakwenda kufanya?
Mwajuma, lazima ujue. Jambo la kwanza, Simba anapoenda kucheza kule, anaporudi hapa, kombe linakuja hapa.
Okay. Ndio bahati kweli.
Kombe halijawahi kukaa hapa, kombe linakuja linafungwa hapa, majukwaa yanafungwa hapa kwa Mkapa. Inafungwa majukwaa, Ubingwa unakuja kukabidhiwa hapa. Ardhi ya Tanzania mara ya kwanza kombe la Afrika linakuja kutua katika ardhi yetu ya Tanzania ambayo haijawahi kutokea.
Historia hiyo.
Au nyinyi mshawahi kuliona kombe lishakuja hapo? Yanga alicheza hajacheza?
Alicheza lakini sema ilikuwa ni away. Alicheza ila ilikuwa ni away.
Hoja ya msingi, uliliona kombe hapa?
Tuliliona kwenye TV.
Ndio hiyo historia ambayo Simba anakuja kuijenga. Na Simba haendi kulileta kombe hapa kwa bahati mbaya, kwa sababu wa ugiant. Yaani Simba ni giant. Ukiwa underdog lazima uanze nyumbani umalize ugenini. Ukiwa giant lazima uanze ugenini umalize wapi? Nyumbani.
Kwa maana hiyo watu wote ambao wameanzia nyumbani wakaenda kumalizia ugenini, hao sio magiant, ni underdog.
Yaani mechi zina ukubwa. Kila mechi ina ugiant. Si hatuongelei kwa ujumla, ila kila mechi ina ugiant. Ukiona unaanza nyumbani kwa hiyo mechi, ujue wewe ni underdog. Ukianza ukiona unaanza ugenini, ujue ni nani? Kwa hiyo ile mechi ya nusu finali kuja finali, sisi tulikuwa underdog kwa sababu tulianzia wapi? Nyumbani. Tukamaliza wapi? Ugenini. Hii sisi ni magiant, tunaanzia ugenini tunamalizia wapi? Nyumbani. Kwa hiyo tunaenda kujenga rekodi ya kuja kufunga majukwaa ya kafu. Kombe la kafu linakabidhiwa wapi? Likiwa katika ardhi ya Tanzania.
Okay, labda kipi ambacho kinakuaminisha zaidi Mandala kwamba kombe la shirikisho litabaki hapa hapa nyumbani na Simba mtaibuka kidedea?
Kwa ubora wa wachezaji wa Simba, quality player. Yaani tukiongelea mchezaji wa Simba mmoja mmoja ni quality. Unajua Simba ikubahatisha kusajili wachezaji msimu huu. Kipindi tunasajili wachezaji wadogo wenye uchu na matokeo, watu wengi waliona Simba anapotea. Kitu kinachoumiza watu, Simba tumebomoa kikosi 70%, tumekisuka tena upya. Na ndio kikosi hiko hiko kinaenda kufanya maajabu makubwa katika hali zetu. Waandishi wengi, hata sisi wenyewe wana Simba tulisi, watu walitusii tusiipe ukubwa Simba msimu huu wala msimu ujao. Tusubiri misimu mingapi? Mitatu. Leo hii Simba ndani ya miezi 9 inakuja kufanya majambo makubwa kama haya. Kwa nini tusitembee kifua mbele? Simba inaenda kucheza fainali kikosi kikiwa kina miezi 9. Kuna watu wametengeneza kikosi miaka 3 ndio wameenda kucheza fainali. Sisi miezi 9 kikosi kinaenda kucheza fainali. Hashumu hiki kikosi kikae ndani ya miaka 2, timu itakuwaje? Inaboreshwa she. Kina Mabululu wanakuja, kina Feitoto wanakuja, ndugu yangu.
Ya kweli hayo. Mabululu kweli anatoa Msimbazi?
Baba wapa Jeruti, Mabululu ndani, Feitoto ndani, huku Mpanzu unaita masiara nini?
Mandala, maneno yako Mandala.
Simba inaenda kufanya revolution of football. Mapinduzi. Tukitoa ule ubingwa tumefanya mapinduzi makubwa kutoka Afrika Mashariki. Unapochukua ubingwa wa Afrika unaongezewa nyota, unapewa nyota 5. Simba inaenda kuwa mboni ya jicho la kafu. Ukichukua ubingwa wa Afrika unakuwa mboni la jicho la kafu. Tukichukua ubingwa, Simba sio timu ya kuigusa gusa kawaida kawaida. Wachezaji wa Simba wanaanza kutembea na ulinzi muda si mrefu. Yaani sasa hivi wachezaji watakuwa wanalindwa kwa sababu wanaenda kulikomboa taifa katika swala la mpira, football, ambaye kuna watu walishindwa kufanya mapinduzi ya mpira. Wameishia kucheza fainali, wameshindwa kulileta kombe. Sisi tunaenda kulileta kombe. Kama unanifuatilia Mwajei, interview yangu nafanyaga naye mara nyingi na kuhakikishia huu msimu Simba analeta kombe la Afrika. Na naomba zile klipu zangu zote Simba ikichukua ubingwa zipostiwe mwezi mzima, kwa sababu nilitapili mimi.
Lakini kumbuka RS Berkane si kinyonge. Niseme kwamba wale pia ni magiant, tena magiant haswa ambao wameshafanikiwa kucheza fainali nyingi za CAF lakini pia hata shirikisho.
Najua Berkane sio kinyonge, majiant kweli. Lakini kumbuka Simba naye sio mnyonge, na ashacheza na Waarabu tofauti na Mwarabu yetu, tushacheza na Waarabu wakubwa. Tushacheza mpaka na timu ya level ya juu na tukamfunga sisi. Tulicheza Super League sisi na National, alitutoa sisi kwa aggregate. Hapa sare, kule sare, na kote tunaanza kutangulia sisi kushinda. Yeye anachomoa. Hiyo Simba, Kibu Denis ipo pembeni, anatokea pembeni. Simba tunajua mbinu zote za kupita katika michuano ya kafu. Tunajua tupite wapi, tuingilie wapi. Simba hauwezi ukafananisha na klabu yoyote kutoka Afrika Mashariki katika masuala ya kimataifa. Tume improvement. Yaani sisi tumeendelea, tunaweza tukasema development of football. Simba sisi tuko juu. Tunajua tupite wapi, tupite wapi, tuingie wapi, tutoke wapi. Na ndio maana hata shabiki wa Yanga anakwambia hii mechi ya klabu bingwa angekuwa Simba angepita.
Wana maana, wanaelewa Simba tunajua njia sisi tunapita wapi. Na sisi sasa hivi tutaacha kubishana na haya maswala. Sisi maswala haya sisi ya ligi kuu sisi na nini, sisi tutayaacha.
Kwa nini myaache?
Tutakuja kuonekana hatuna akili tena. Jambo moja umeongea mwanaume umeeleweka, uchezi basi nyamaza. Kila siku makelele we paka masikosi anatuma vichwa, hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Tushawasikia mcheze.
Sasa hivi wanasema hatuchezi ngo.
Nimesemaje? Sisi tushawasikia. Walishasema wachezi. Tarehe ishapangwa. Wao si wanaume wasije.
Wamesema hawaji kweli.
Ndio, kwani si wamesema tu? Kwani kusema ndo kutenda? We kipindi Simba anasema tucheze mechi, uliona tu washaongea mara 10. Simba si wanaongea mara moja tu.
Mara moja na action.
Wakasema hatuchezi na kabomoa kambi wakaondoka. Wewe unaongea mara 100 kila siku hatuchezi mpaka unaimba nyimbo. Unajiami, yani hujiamini. Yaani anasema hatuchezi huko anaogopa. Na ana haki ya kuogopa.
Kwa maana hiyo nyie mechi ya tarehe 15 mnaitaka sana.
Sisi tarehe ishapangwa. Tunapeleka timu. Tunapeleka timu.
Fresh kabisa.
Tunaenda uwanjani na mashabiki tunajaa. Hawajaja tunachukua pointi zetu tatu na kutangaza ubingwa. Wabishane na mamlaka sasa. Wabishane na protocol. Sikiliza.
Wanasema kwamba Yanga wanaonewa.
Sikiliza. Yanga wana chuki, sio wanaonewa.
Chuki tena.
Yanga wana ubinafsi.
Kwa nini? Kwa nini?
Sikutaka kuongea maneno, ngoja niongee. Yanga wana chuki.
Kwa nini?
Katika vilabu vinavyobebwa Tanzania ni Simba na Yanga. Na kila mmoja anabebwa kwa wakati wake. Nisikilize Mwajei. Yanga anabebwa kwa wakati wake. Simba anabebwa kwa wakati wake. Ila Yanga akihisi Simba anabebwa wanakuwa wana chuki. Hizi zote unazoziona ni chuki. Kuna game iligairishwaga she. Simba na Yanga. Simba alifika hadi uwanjani. Marezimeni wapo Simba atakuwa hapo pointi 3. Lakini bodi ya ligi inajua wazi kwamba hizi Simba na Yanga sisi zinatulazimisha tufanye makosa. Waliahirisha ile mechi kinyume na sheria.
Kama ambavyo walivyofanya.
Wewe uliona Simba alipiga kelele hatucheze? Tarehe ilipangwa ya dabi. Sisi tuliingia uwanjani tukacheza. Walijua Simba kwamba sisi Simba na Yanga ndo tunaiharibu bodi ya ligi na TFF. Lakini Yanga wakishajiona wao wana haki, wanataka kuichachafya bodi ya ligi na TFF, wanasahau kwamba wao wenyewe wananufaika na hiyo bodi ya ligi na TFF.
Okay, sawa. Labda tukiachana na masuala mazima labda ya kubebwa, kupendelewa, ni kwa nini TFF na bodi ya ligi wasitumie sheria kuadhibu vilabu ambavyo vinakwenda kinyume na utaratibu?
Kitu kizuri umeuliza. Ukimsikiliza Mguto ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, alisema sio kama tujui sheria na wala sio kama tuzioni kanuni. Embu waza tufuate kanuni tuishushe Yanga. Embu waza tuifuate kanuni tuishushe Simba. Mpira wetu unakuwaje? Ulimsikiliza? Yaani wao wenyewe wanajua wanalazimika kufanya makosa kutokana na hizi klabu. Na ndio maana na kuona we ni mtu mwenye chuki, kiongozi wa Simba wa Yanga eti uiandame bodi ya ligi kisa ukiona mwenzako kabebwa, wakati wewe mwenyewe unanufaika nayo hiyo bodi ya ligi.
Sasa hii itakuwa mpaka lini Mandala? Ni kwa nini labda sheria isingefuatwa ili next time kila timu iweze kuwajibika ipasavyo?
Kitu kizuri, Yanga swali kataa kufuata busara itaka sheria. Au nyamkwasikia Yanga? Yanga waliinuka hapa kwenda kasi, kwenda kushtaki bodi ya ligi, na hiki kitu wengi hawakijui. Manara TV nataka niwaambie nyinyi kina Mwajei, muwafikishie watu ujumbe, Yanga aache kupotosha umma. Yanga hawakukosea kwenda kuishtaki bodi ya ligi na CAS na TFF kule. Hawakutakiwa sehemu yoyote kwenda kuanza zaidi ya kule, kwa sababu chombo anachoenda kukishtaki ndio chombo cha mwisho cha usimamizi wa mpira Tanzania. Yanga kule hajaenda kushtaki Simba. Kama alienda kushtaki Simba ndio alitakiwa waanze ngazi za chini, bodi ya ligi na TFF. Kumbuka Yanga wameenda kuishtaki bodi ya ligi na TFF kule kasi. Kwa hiyo unataka waanze wapi? Hebu niambie kunisaidia, unataka waanze wapi? Yaani mimi naenda kukushtaki nataka nianze wapi?
Kwa mujibu wa Yanga, wao wanaamini kwamba Simba ninyi hamna makosa kwa sababu mchezo ulikuwepo tarehe, na nafikiri asubuhi mwenyekiti akasema kwamba mchezo bado upo pale pale, lakini baadaye mchana mchezo ukahairishwa. Kwa hiyo Yanga wao walikuwa wanadili na bodi ya ligi Kwa nini wameahirisha mchezo?
Si ndio maana nasemaje? Yanga wamekosewa na bodi ya ligi na TFF, na ndio vitu pekee ndio watu walioenda kuwashitaki kule. Kwa nini waje turudishie propaganda eti oh tulikosea tulitaka tuanze ngazi za chini? Ngazi gani za chini itakao anza? Unaweza kutusema haya ali kama anza akatujibu sisi. Alitaka uanze ngazi gani?
Labda bodi ya ligi TFF.
Unaanzaje bodi ya ligi TFF ndio umeenda kuishtaki?
Changamoto.
Yaani kitu cha kushtaki ndio uanze nacho. Umeona propaganda inatuletea, umeelewa sasa hoja yangu? Kwamba Yanga hakukosea kwenda kuishtaki kule kasi, kwa sababu chombo anachoenda kukishtaki ndio chombo ambacho alichoambiwa wafanye suluhisho. Kwa hiyo Yanga anataka waanze wapi? Kwa hiyo walikuwa wana haki, na ndio maana kina Mguto alishangilia kwa sababu walijua kabisa kwamba chombo anachoenda kukishitaki ndio chombo atakuwa waanze nacho. Na huwezi kumpangia mtu kukuonyesha furaha yake. Yaani hivi kitokea mimi waje naenda kushtaki sehemu, wewe ukishinda wewe usiku kufurahi. Kwa hiyo ulitaka Mguto asifurahi. Nyinyi si mmeenda kumshtaki. Nyinyi mmeenda kumshtaki, mmeenda kusema hamna imani naye. Mmeenda kushtaki bodi ya ligi hamna imani naye, hamna imani na TFF na rais wake na uongozi wote. Kasi wamewafanyia ubaya ubwela Yanga. Mwajei. Kasi wamewafanyia ubaya ubwela Yanga bila kujijua. Mtu anaenda kumshtaki ndo ameambiwa huyo huyo atakuwa kaimalize kesi yenu. Yaani inachekesha. Yaani unaenda kunishtaki mimi polisi. Hapo polisi anakuambia huyo ndo atakuwa kaamue kesi yako. Ndio Yanga alichofanyiwa. Yanga kaenda kushtaki bodi ya ligi na TFF. Kasi amwambia mlitakuwa mwanze huko bodi ya ligi na TFF ndio mje kwetu. Sasa mtu unaenda
Ikishindikana, kama ikishindikana ndo waende.
sasa mtu uliomshtaki ndo atakuwa uanze naye kweli?
Na ndio maana pia hata na wao wakatoa nini report release kwamba hawana imani na hawawezi kuanzia huko.
Ndio maana nasemaje? Mtu unaenda kumshtaki ndio utaanza naye kweli? Kiufupi ni jibu tosha kwamba Yanga ile kesi ni nothing, no case.
Okay, sawa, labda Mandala tuhitimishe mjadala. Labda nadhani nini kifanyike sasa ili Yanga wacheze, lakini pia haya mambo ya mvutano yaweze kumalizika.
Namrudia moja kwa moja rais engineer. Engineer ni rais wa vilabu Afrika. Engineer ni rais wa Young Africans. Ni cheo kikubwa kutoka katika klabu kubwa. Wanapoongelea Yanga, wanapoongelea Simba, wanaongelea hisia za Watanzania. Kuna muda rais usimame kama rais, uonyeshe urais wako. Hawa wanachama na mashabiki wao ndio unaongoza, hawakuongozi wewe. Kuna muda utakuwa uonyeshe protocol. Ulionyesha moyo wa dhati kuwasikiliza wanachama engineer. Alionyesha moyo mkubwa kuwasikiliza mashabiki wa Yanga. Akatoa hela yake na kuipeleka mechi kesi kasi. Kesi imeshadunda kasi. Unatakiwa urudi ukae na wanachama wako na mashabiki wako. Bwana, mimi nimefanya jitihada zangu zote. Kasi ndio mahakama ya mwisho ya kimpira. Uzuri yeye ni mwenyekiti wa vilabu analijua hilo. Kasi ndio mahakama ya mwisho ya mpira. Tumeenda kule tulishadunda. Japo ametupa majibu haya, lakini ya majibu ni ya kisiasa, kwa sababu haiwezekani tukashitaki afu tuwarudishe tena kwa wao. Kwa hiyo kwa kifupi tumefanya nini? Tumedunda. Tutafute slogan ya kurudi kucheza dabi. Huo ni ushauri wangu. Akikaa na chama yake aonyeshe makucha. Mimi ndio rais wa Yanga. Tushafeli kasi, hakuna sehemu nyingine kwenda kujitetea. Turudi tukae chini tutafute slogan ya kurudi ya kwenda kucheza dabi. Tunamtaka mai wetu, si tunafanya nini na nini, warudi wacheze dabi. Huo ndio ushauri wangu. La sivyo kadiri wanavyozidi kufanya ndio wanazidi kukosea. Haya, wasipokuja tarehe 15 wataenda kushtaki wapi? Kasi washaambiwa tayari waondoke. Ukienda serikali unaambiwa serikali haingilii mpira. Ukienda bungeni, bunge haliingilii mpira. Ukienda kasi, nendeni bodi ya ligi mkamalize. Bodi ya ligi ndio ameamua kupanga tarehe. Utaenda wapi? Think before you do. Hiyo ni mzungu anasema, fikiri kabla hujatenda.
Amemsikia Mandala kaongea kizungu kidogo. Think before you do. Mimi sifahamu kizungu. Bwana Mandala, sasa hivi nafikiri tuongee kuhusiana na Joshua Mutale. Joshua Mutale ametakata Mandala.
Budo.
Joshua Mutale sio yule wa nyuma.
Budo. Mapepo yote yameondoka.
Alikuwa amelogwa?
Wachawi watu. Buda sisi tumempakia kwenye kidao. Unakijua kidao wewe? Wewe ukijui. Baada ya kufuatilia Budo tukagundua sio kawaida, sio mpira wake. Tukagundua hapa kuna watu wamemchezea akili Budo.
Mkaenda wapi?
Tumempakia kwenye kidao, tumempeleka kuna sehemu kunaitwa Bwimbwini. Wewe unapajua Bwimbwini?
Ni wapi? Mkoa gani?
Hiyo Unguja ndani ndani huko Bwimbwini huko. Kisiwa kipo peke yake kinaitwa Bwimbwini Unguja. Wako jani wanajua.
Mandala.
Wako jani kwa wanapajua. Tulipompeleka Bwimbwini kule ni kutwa kucha kumsomea tu.
Tumeanza kumsomea kunuti, kisomo, ubani, majini yote yameondoka.
Kisomo.
Tukamrudisha Tanzania tukasema ishi hapa. Peleka kwa Mwamposa maombi, peleka kwa Kwani Musa maombi. Budo yule pale sasa hivi. Yule Budo unaweza ukasema Messi.
Hatari.
Katikati mimi juzi namwangalia Budo pale KMC, naanza kajuza Mikisoni karudi huyu. Budo maombi kule Bwimbwini, hata yeye Mwajuma anakwambia ikitokea una mambo yako yamekukuta Bwimbwini, shughuli imeisha.
Huko noma, wataalamu kama wote.
Budo si yule pale, Messi yule, Messi yule.
Nimemuona.
Mimi nakwambia ukweli, katika maisha kuna watu wabaya, watu wanachuki. Sio mmeanza kushika mafiti na tayari kwa mara sijui tukacheze Zanzibar, sijui mara sijui uwanja wa Amani.
Ya, nimeona
Mafiti na sio ameanza mafiti.
kwamba kasi wametoa report kwamba mchezo wenu dhidi wa finali dhidi ya RS Berkane uchezwe visiwani Zanzibar. Lakini bado haijawa officially.
Ile bado sio official, lakini kwa inawezekana kwa wameongea, sio official. Lakini wasokijua wao, Zanzibar pia ni nyumbani kwetu.
Okay. Navuka maji.
Zanzibar ni nyumbani. Tena inawezekana kwenda kama machinjioni kuliko hapa kwa Mkapa. Kama wajui, inawezekana kule ndo kama machinjioni kuliko hapa. Kisasi bin haki.
Maana hiyo yani nyie fresh tu.
Nakwambia kama wanaona wanatukomoa, Zanzibar kule sio Moroko, ni nyumbani kwetu pia. Kama walihisi ukivuka maji hapo Moroko, kule ni Zanzibar pia ni nyumbani, ile Tanzania visiwani. Yaani kisasi bin haki. Tunaenda tena bado rahisi. Inawezekana wanachokikimbia huku na nakutana nacho kule mara mbili yake. Kisasi bin haki.
Okay, sawa. Nafikiri tuzungumze kuhusiana na Jean Charles Ahoua. Sasa hivi yeye ndio mfungaji mwenye magoli mengi kunako NBC akiwa na magoli 15, lakini akifuatwa nyuma na Mzize pamoja na Prince Dube wakiwa na magoli 13 wote.
Alipotoka ni MVP na hapa anakaribia kuwa MVP. Zimebaki mechi 4. Sisi Simba tunajua bado mechi ngapi? 4. Katika mechi 4, katika yale magoli matatu tutaopewa bure kama wajali tunampa Charles Ahoua.
Katika magoli matatu ya bure mnampa
Tutaopewa kwa tunapewa pointi 3 na goli 3 tunampa Ahoua. Kwa atakuwa MVP. Ahoua ni mchezaji kwa jicho la kawaida huwezi kumuelewa anacheza nini, ila kwa sisi tuliosomea mpira tunajua namba 10 yake jinsi anavyocheza. Modern football player Ahoua, yani ni mchezaji wa mpira wa kisasa anavyocheza. Tunaweza tukasema namba 10 ya kisasa ndio Ahoua jinsi anavyocheza. Ni hatari kwenye mipira iliyokufa. Ukimpa faulu apige Ahoua na kuadhibu. Ukimpa penati hawezi kukukosa. Lazima uwe na wachezaji design ile katika timu yako kwa ajili ya kukusaidia, kwa sababu mpira ni mchezo wa mbinu. Kwa hiyo unapocheza mpira mchezo wa mbinu lazima uwe na wachezaji design ile. Yanga alishawahi kumpataga Carlinhos, wakaja wakamdharau wakaondoka. Kwa hiyo wachezaji kama wale sio wachezaji wa kuwadharau. Na ndio maana ukiangalia katika wachezaji wale bosi Simba, Jean Charles Ahoua.
miongoni mwao.
Yeah.
Bwana Mandala, mimi sina la nyongeza, labda neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wenzako wa klabu ya Simba, lakini pia neno lolote la kuambia Young Africans.
Yanga waje wacheze dabi, wasikimbie. Sisi Mpanzu tutamfunga kamba.
Asiwepo.
Tutamfunga kamba Mpanzu, Mtale tutamweka kwenye tundu la ndege. Kwa hiyo waje tu, waje wacheze dabi. Wasiogope.
Okay. Shukrani sana.
Nashukuru.
Huyo ni Mandala, shabiki na mpenzi wa klabu ya Simba, kaongea mengi, lakini kubwa ni kuelekea mchezo wa fainali. Anasema kwamba mwaka huu lazima kombe linabaki hapa hapa nyumbani kwa Mama Samia. Mimi naitwa Mwajuma Twahiru na nyuma ya kamera ni Chuda.